Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa leo niko na taarifa kutoka ndani ya Simba Sport Club na taarifa hii inahusu usajili wa wachezaji. Taarifa ni kwamba tayari Abdelhak Benchikha ameweza kutoa mapendekezo ya wachezaji anaowahitaji na baadhi ya wachezaji ambao hatawahitaji tena kuendelea kwenye kikosi hicho. Na ni kwamba baadhi ya wachezaji tayari wameonyesha nia ya kuondoka katika timu hiyo, na hivyo haraka iwezekanavyo Simba Sport Club imeanza kutafuta mbadala wa wachezaji hao ambao wanaweza kuondoka. Katika eneo la wachezaji ambao wanaweza kuondoka ni katika eneo la ulinzi ambapo Henock Inonga pamoja na Che Malone Fondoh wanaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Hivyo Simba imetilia mkazo katika eneo hilo kuweza kuwapata mbadala ambao wataenda kuperform vizuri kama walivyokuwa wanaperform wao. Hivyo ni kwamba Abdelhak Benchikha amependekeza jina la Dayo Issoufou ambaye anakipiga kwa sasa katika timu ya RS Berkane na anacheza kama mlinzi wa kati kuwa usajili namba moja ndani ya kikosi hicho ili kuziba mapengo ambayo ya wachezaji wanaenda kuondoka. Dayo Issoufou kwa sasa anacheza katika timu ya RS Berkane lakini mkataba wake unatarajiwa kutamatika mwishoni mwa msimu huu. Beki huyu wakati aliweza kuisaidia RS Berkane kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika akiwa anawatumikia miamba hiyo ya Morocco. Simba tayari wameshaanza mchakato wa kuboresha kikosi chao na hivyo wameanza kumnyemelea mchezaji huyu moja kwa moja, na ni kwamba kama dili hili litakamilika na litaenda vizuri, basi tutegemee kumuona Dayo Issoufou kutoka klabu ya RS Berkane na ni mzaliwa wa Burkina Faso kuwa msimu ujao wataenda kukipiga ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.